Umoja wa Machifu Tanzania UMT na viongozi wa mila na desturi kutoka makabila mbalimbali Tanzania tumepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya tano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli kilichotokea siku ya Jumatano tarehe 17 mwezi Machi 2021. UMT tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ya hayati Rais Magufuli kwa uongozi, uzalendo, uthubutu, utendaji na maamuzi yake yaliyokuwa ni ya leo leo, hapakuwa na njoo kesho katika kipindi chake chote cha uongozi wake. Tunatoa pole kwa rais mpya wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa Mama Janet Magufuli, watoto na jamii yote husika. Tunatoa pole kwa Watanzania na kwa Waafrika na watu wote popote walipo duniani. Tunamwombea rais mpya wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, familia na marehemu na Watanzania wote waweze kupokea msiba huu mzito kwa moyo mkunjufu. Umoja wa Machifu Tanzania na viongozi wa mila na desturi Tanzania tunaiomba serikali iendeleze yale yote mema aliyodhamiria hayati John Pombe Magufuli. Na UMT tunawaahidi kwamba kutoa ushirikiano wa hali na mali kwa rais mpya wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wote wa serikali katika kujenga taifa letu.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Joseph Ole Paliserian Laizer, ni mwenyekiti wa Malaigwanani wa Maasai Tanzania. Kwa ajili ya msiba hii nimepokea kwa masikitiko makubwa, kwa sababu rais wetu ni mtu ambaye alikuwa ameshatutoa mahali pagumu, kwa katika mahali pazuri inayoonyesha Tanzania ina uchumi wa kila aina, elimu tumepata bure, imetusaidia maji hasa maeneo ya wafugaji. Kwa hiyo nimepokea kwa masikitiko makubwa sana.
Kwa mtamuenzi kwa namna gani sasa nyinyi kama machifu?
Sisi kama machifu wa Maasai yote Tanzania tutaendelea kuenzi na kumkumbuka kwa yale yote mema ambayo alikuwa ametufanyia, na tunaiomba serikali yetu tukufu iliyoko waendeleze yale mazuri ambaye yeye alikuwa kushaanzisha ili watuongoze vizuri.
Mimi naitwa Chifu Mtwale Isange Gilbert Mgwali Buliho kutoka himaya ya Buha, Kasulu Heru Juu. Naweza nikasema tumeguswa sana na kifo cha Mheshimiwa Dr. hayati John Pombe Magufuli kwa kuwa ni rais pekee aliyeona umuhimu wa kushirikiana na viongozi wa kimila katika uongozi wake, hasa pale alipoweza kuliteua soko kuu la Morogoro kuwa soko la Chifu Kingale, ambayo ni moja ya miradi mikubwa kwa nchi aliyoitunuku kwenda kuitwa jina la machifu. Niseme tu kwamba Mheshimiwa Rais hayati John Pombe Joseph Magufuli alikuwa na uongozi shirikishi ambao aliona kwa umuhimu wake, aliona historia ianzie kwa Watanzania wenyewe.
Mna.